Putin baada ya kubonyeza batani hii, basi makombora ya nyuklia moja kwa moja kuelekea Marekani. Hiki ndicho ambacho kitatokea iwapo bwana Vladimir Putin akaamua kubonyeza batani ya kutoa amri kuu ya makombora ya nyuklia kuelekea Marekani na maeneo mbalimbali ambayo, ama niseme nchi mbalimbali ambazo zinaendelea kusapoti mzozo pale nchini Ukraine, hususan katika swala zima la kupeleka silaha za kivita pale nchini Ukraine. Na wote washirika wa NATO basi utakuwa ndio mwisho wao endapo tu bwana Vladimir Putin akaamua kubonyeza kibatani hicho. Nikiachana na hilo, na sasa hebu nikuonyeshe baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza hivi sasa baada ya wanajeshi wa Wagner kufanya mambo yao huko nchini Ukraine na kusababisha masuala mengine tofauti tofauti ambayo leo nimekuwekea hapa. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho upate kuona kila kitu ambacho nimekuandalia, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Lakini pia nikukumbushe wewe ambaye ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa.
Naam, makombora ya nyuklia ya Urusi yanazidi kuinyima raha Marekani kutokana na namna ambavyo bwana Vladimir Putin anaonyesha wazi wazi ya kwamba yuko tayari kwa lolote iwapo Marekani ikafanya chochote katika kuidhuru Urusi. Makombora ya Urusi hivi sasa yameendelea kuitesa Marekani kwa namna moja ama nyingine kutokana na hofu yao dhidi ya kushambuliwa kwa makombora ya nyuklia.
Naam, kwa upande mwingine ni kwamba vikosi vya Urusi vimepata kuwakamata wa Ukraine wengi huko Bakhmut. Kama unavyopata kuona hapa, huyu ni moja kati ya mwanajeshi wa Ukraine aliyekamatwa na kuambiwa aruke kichurachura kwa sababu amefanya kosa kubwa sana kusogelea katika maeneo ambayo Urusi inayamiliki kwa lengo la kufanya mashambulizi ya kuvizia. Basi kipondo cha vikosi vya Urusi huko nchini Ukraine kinaendelea kuwa ni kikubwa zaidi na vikosi vya Ukraine vinaendelea kujitharimisha kila kukicha. Basi vikosi vya Ukraine vinaendelea kujitharimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi. Lakini kama hawa wamepata kukutwa wakipanga mashambulizi ya kuishambulia Urusi, basi vikosi vya Urusi hivi sasa vimeshughulika nao. Kama unavyopata kuona hapo, wanaambiwa waruke, wacheze, yani watupe mpaka bendera zao chini. Kama unapata kuona hapo, mwanajeshi huyu ameamriwa atupe bendera chini ya taifa lake la Ukraine. Na hili ni wazi ya kwamba ni lipizo kutokana na vikosi vya Ukraine pia vikikamata Warusi huwa vinawafanyisha mambo ya hovyo sana. Kwa maana hiyo nao wanalipwa kwa kufanyiwa kitu kama hichi. Naam, na nikukaribishe kwa channel yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia kwa taarifa kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kuripoti dhidi ya mzozo ambao unaendelea pale nchini Ukraine, basi unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Naam, ni baadhi tu ya matukio ambayo nimepata kuwekea hapa. Ni moja kati ya matukio mengi zaidi ambayo yanaendelea huko nchini Ukraine, hususan katika swala zima la operation ya bwana Vladimir Putin ama vikosi vya Urusi ambavyo vimetumwa pale nchini Ukraine katika kudhibiti maeneo baada ya kuyanyakua. Basi hivi ni vikosi vya Ukraine ambavyo vimeendelea kukamatwa katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine kutokana na operation ambayo inafanyika pale nchini Ukraine. Basi vikosi hivi vimeendelea kujitharimisha mikononi mwa vikosi vya Urusi kutokana na kushindwa katika uwanja wa kivita, lakini pia kuishiwa silaha kama ambavyo taarifa zinaeleza ya kwamba Ukraine imeendelea kuishiwa silaha na Marekani imeonekana wazi kwa sasa imeamua kulitathmini vizuri swala la kupeleka silaha pale nchini Ukraine. Basi wanajeshi wameendelea kujikuta wakiingia mikononi mwa vikosi vya Urusi.
Lakini upande mwingine ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kuvurumisha makombora ya kutisha kuelekea maeneo yote ambayo yanaendelea kuwa na changamoto za wanajeshi wa Ukraine ambao wanafanya mashambulizi ya kuleta usumbufu katika maeneo ambayo Urusi wanaendelea kuyadhibiti. Basi wameendelea kushambuliwa kwa makombora ya kutisha katika maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine. Na kwa upande wa Bakhmut bado mashambulizi yameendelea kuwapo hapa na pale, licha ya kwamba Urusi imechukua asilimia kubwa sana ya udhibiti wa maeneo katika sehemu mbalimbali huko nchini Ukraine. Basi vikosi vya Ukraine vimeendelea kupigwa vibaya mno huko kutokana na mashambulizi hayo ama maripuzi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Na kwa upande mwingine ni kwamba bado huko Donbas mashambulizi pia yanaendelea, lakini pia Kherson mashambulizi yanaendelea, ambako tunaona vikosi vya Urusi vinaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha na kuendelea kuteka maeneo huko na miji mbalimbali kutokana na vikosi vya Ukraine kushindwa kuyadhibiti maeneo hayo na kujikuta wakijitharimisha, lakini wengine wakitimua mbio za kutisha kuhakikisha kwamba wanaachia maeneo hayo, lakini wanatharimisha roho zao kwa sababu vikosi vya Urusi vimechafuka kwelikweli kutokana na uchokozi ambao unafanywa na majeshi ya Ukraine katika harakati zao za kutaka kukomboa maeneo. Kwa maana hiyo wanajikuta wakipewa adhabu kali baada ya kupatikana na vikosi vya Urusi. Kama unapata kuona hapa, huyu ni moja kati ya mwanajeshi ambaye amewekwa mfano kati ya wanajeshi wengi ambao wamekamatwa wa Kiukraine mikononi mwa Warusi, basi wanaambiwa wacheze kama unapata kuona hivi, yani hali ni mbaya zaidi katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Basi salama ya wanajeshi wa Ukraine baada ya kushindwa ni kujitharimisha na kufuata kile ambacho Warusi wanakuamuru ufanye. Kama unapata kuona hapa, mwanajeshi huyu pia anaambiwa atafune bendera, lakini mwisho wa siku ameshaingia mikononi mwa vikosi vya Urusi. Kwa maana hiyo atafuata kila kitu ambacho anaamriwa kukifanya mikononi mwa wanajeshi hao wa Urusi. Na kwingineko ni kwamba
Hivi sasa Marekani wanaandaa mipango ya kupeleka silaha pale nchini Ukraine kwa haraka zaidi kutokana na kitisho cha Urusi kuweza kufanya mashambulizi muda si mrefu, hususan katika mwezi wa tatu ambapo Urusi imejipanga kufanya mashambulizi ya kutisha huko nchini Ukraine. Basi hivi sasa Umoja wa Ulaya ama Umoja wa NATO wanajadili kupeleka silaha haraka sana pale nchini Ukraine. Ikumbukwe pia kwamba Zelensky bado yuko huko kwenye vikao na anaomba silaha na ndege za kivita ili zimwezeshe kupambana na vikosi vya Urusi ambavyo vimejipanga kufanya mashambulizi ya kutisha mnamo mwezi wa tatu mwaka huu 2023. Basi Urusi imejipanga kufanya mashambulizi makubwa sana huko nchini Ukraine kiasi kwamba Zelensky ameamua kuwafata NATO huko huko makwao, kwa sababu anaonekana anapoongea akiwa Ukraine wao wanaona kama anageresha. Kwa maana hiyo Zelensky ameamua kuwafuata huko. Hivi sasa wanajikanyaga kanyaga kuhakikisha kwamba wanapeleka silaha pale nchini Ukraine. Lakini pia Ujerumani nayo imemshangaza bwana Vladimir Putin kutokana na kwamba na yenyewe pia imepeleka vifaru pale nchini Ukraine, kitu ambacho kimepelekea bwana Vladimir Putin pia kupatwa na butwaa kubwa sana kuona kwamba Ujerumani inataka yani imeshajiingiza tena kwenye mzozo. Kwa maana hiyo kuna uwezekano mkubwa katika kipindi ambacho bwana Vladimir Putin akawa anaamua kuwapoteza wasimu wake, basi atajikuta tena anaingia vitani na Mjerumani, kitu ambacho Ujerumani imefanya kuipelekea Ukraine vifaru, basi imekuwa ni chukizo kwa bwana Vladimir Putin. Lakini pia na yenyewe pia nchi ya Ujerumani imeorodheshwa kwenye listi ya nchi ambazo zitalipuliwa endapo tu mgogoro wa pale nchini Ukraine ukaendelea kuwa mkubwa. Lakini pia mashambulizi huko nchini Ukraine, hususan maeneo mbalimbali ambayo vita vimepamba moto, basi kipigo kinaendelea huko na makombora yanaendelea kufyatuliwa na kuelekea sehemu tofauti tofauti na kufanya uharibifu mkubwa sana katika uwanja wa kivita. Makombora ambayo yanapigwa hivi sasa maeneo mbalimbali huko Ukraine, basi yanaendelea kufanya Ukraine iendelee kuwa na vumbi la kutisha sana katika uso wa dunia. Na pia mbali na vumbi hilo, pia vifo vinaendelea kuwa ni vingi zaidi, lakini pia mateka wa kivita wanaendelea kupatikana, hususan wa Ukraine ambao wanaendelea kupigwa vibaya mno na mwisho wa siku wanajikuta mikononi
Vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi hivi sasa vinafanya operation kwa viwango vya juu sana kiasi kwamba Bwana Vladimir Zelensky ameamua kwenda huko kuomba msaada, tena ikibidi aongezewe jeshi baada ya wanajeshi wake wengi sana kuonekana wanakimbia vita, wengine wanajikuta kuwa mateka, na wale ambao wanaonekana wanajitahidi kutaka kuleta amani basi ndio ambao wanajikuta wanalipuliwa huko, aidha wanakuwa mateka. Kwa maana hiyo hivi sasa Zelensky anahaha kutafuta wanajeshi, huenda labda wakamsaidia katika kukomboa maeneo ambayo yanadhibitiwa na vikosi vya Urusi. Kwingineko ni kwamba kipigo cha vikosi vya Urusi dhidi ya vikosi vya Ukraine basi kimekuwa ni gumzo katika uwanja wa kivita. Basi na mimi nimekuwekea video hapa upate kuona magari ya kivita ambayo Wamarekani wamepata kupeleka hivi karibuni nchini Ukraine ili yaweze kusaidia vikosi vya Ukraine katika kusonga mbele dhidi ya mapambano ambayo yanaendelea huko katika kutaka kuwaondosha Warusi ambao wameingia katika taifa la Ukraine na kufanya operation ya kukomboa maeneo ambayo wanadai ni ya kwao. Basi mashambulizi ambayo yamefanywa na vikosi vya Urusi huko Ukraine kutokana na magari hayo ya kivita ambayo Wamarekani walipeleka wakidhani kwamba yanaweza yakaleta taswira mpya katika uwanja wa kivita, basi hali ambayo imetokea itakushangaza kwa kweli. Na sasa naelekea kukuonyesha video hii, lakini pia niendelee kukukaribisha kwenye chaneli yetu. Wewe ambaye ni mara kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia update mbalimbali hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita. Naam, vikosi vya Ukraine bado vinaendelea kupata support mbalimbali, lakini wote ambao wanaipatia support Ukraine basi malengo yao ni kuhakikisha kwamba Ukraine inashinda vita, lakini hali ambayo wanakutana nayo ni hali kama hii. Haya ni magari ya kivita ambayo yametumwa na mataifa magharibi katika harakati za kuiwezesha Ukraine ili iweze kushinda vita hivi, na yamepata kuripuliwa na drones za aina ya kamikaze za Bwana Vladimir Putin kutokea pale Iran. Na hii ni hali ya magari hayo baada ya kuripuliwa, lakini pia utaona magari haya kabla ya kuripuliwa ambavyo hata wewe ungeona ungeamini kwamba yanaweza kuipatia ushindi Ukraine, lakini matokeo yamekuwa ni tofauti baada ya kukutana na kipondo cha taifa la Urusi, ama niseme drones ambazo zinatumiwa na vikosi vya kijeshi ambavyo vinafanya pale operation nchini Ukraine. Magari hayo ni kama unavyopata kuona hapa. Hapa ni mapya, hayajadhurika kabisa na drones za Urusi, lakini baada ya kudhurika basi haya magari hutoyatamani tena wala hutayaona kwa muonekano huyu. Ni magari ambayo yalikuwa yanaonekana yametengenezwa kwa ubora zaidi na yana ufanisi mkubwa katika kufanya mashambulizi hususan katika swala zima la mzozo ambao unaendelea huko nchini Ukraine. Basi yamekutana na mwamba Vladimir Putin hususan kupitia vikosi vyake vya kijeshi ambao vinafanya operation pale nchini Ukraine. Basi magari haya yamebadilisha sura kabisa na yameteketezwa vibaya mno kwa kutumia drones aina ya kamikaze ambazo zinaendelea kufanya mashambulizi ya kutisha, na drones hizo pia tulipata kuona pale Kiev zimechafua kweli kweli, na hali ya magari hayo ndio hii kama unavyopata kuona hapa yameisha shambuliwa. Naam, mimi nahitimisha taarifa ya leo. Basi kwa taarifa nyingine jiunge na chaneli hii ili tunapokuwekea taarifa nyingine uweze kuipata haraka sana. Asante.
Ili kupata habari zetu, karibu sana. Hii ni JKG Online Media. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe. Asante.